Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Mjue Yesu wa Kweli, na kama nilivyosema, Wakristo wengi pamoja na kwamba walianza uhusiano wao na Mungu kupitia Yesu Kristo, lakini baada ya muda wamejikuta wana vinyago ndani ya mioyo yao na wala sio Yesu wa kwenye Biblia. Kwa lugha nyingine, Yesu alianza kumwamini amebadilika kwa sababu ya yale ambayo wamefundishwa na kuyasikia na kuyapokea. Na kwa maana hiyo kunakuwa kuna tofauti kubwa sana ya kimsingi kati ya Yesu kwenye Biblia na Yesu aliye naye. Kwa hiyo leo tutaendelea pia kuchambua tu kwenye utangulizi, ni wiki yetu ya kwanza. Kumbuka haya mafundisho yanapatikana pia katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya katika njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Sema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu. Maombi yako ndiyo yanayotubeba. Maombi yako ndiyo Roho Mtakatifu anayotumia kuhakikisha kwamba kazi yake inasonga mbele, mamia kwa maelfu ya watu wanafikiwa na kweli ya Kristo. Mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kila mwezi, na kwa sababu hiyo unasababisha mamia kwa maelfu ya watu kuguswa na kweli ya Kristo, na hivyo kila mara wanapomrudishia Mungu shukrani au wanapotoa shukrani kwa Mungu, basi maana yake ni kwamba jina lako linatokeza pia mbele ya Mungu, kwa sababu wewe ndiye uliwezesha kazi hii ikaweza kufanyika. Kwa hiyo nikupe hongera kwa kufanya uamuzi wa busara, na kama hujafanya maamuzi kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi nitakuchagiza uweze kufanya namna hiyo. Baada ya kusema hayo basi, nataka tusonge mbele sasa, tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia Mjue Yesu wa Kweli. Mjue Yesu wa Kweli. Na kumbuka mstari tuliojikita nao ni Wakorinto wa pili 11:4, ambako Paulo anawapa challenge kanisa la Korinto. Anasema ninyi akija mtu akawahubiria Yesu mwingine alafu akawaletea roho mwingine ambaye hamkumpokea na mkaamini katika injili nyingine, anasema mnapokea kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo ndo tumetokea katika msingi huo tukasema tuchambue mambo kadha wa kadha. Hii ni wiki ya kwanza, ni wiki ya utangulizi, kwa hiyo nagusa huku na kule. Kwa hiyo kuanzia wiki inayofuata tutaanza kwenda sasa hatua kwa hatua. Na ni muhimu tukajua haswa tunaamini nini. Unaamini nini? Kwa sababu wengine hata ni Wakristo miaka 20, 30, 40, lakini hawajui hata wanaamini nini. Anakuambia namwamini Yesu, ya kuhusu nini? Atakwambia ni mwana wa Mungu, vizuri. Kuhusu nini? Kwamba alikufa akaondoa dhambi zangu, vizuri. Kuhusu ili nini? Ili niende mbinguni. Ndio akili yao inavyosema. Na mbingu ipo ya. Sasa hivi mwenyewe kama ni Mkristo umezaliwa mara ya pili, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni. Huko dunia lakini pia huko mbinguni. Soma Efeso 2:6 utaona hiyo. Ama Wakolosai 3 mstari wa kwanza utaona hayo. Sasa nataka tujikite kidogo kwenye hii habari ya tulikuwa tunaangalia imani yako inatakiwa ijikite kwenye nini? Imani yako inatakiwa ijikite kwenye nini? Kwa sababu tukirudi kwenye Wakorinto mlango wa kwanza, Mtume Paulo anasema mstari ule wa 17, anasema maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Alafu of course anaendelea anazungumza alizungumza hapo. Alafu mstari wa 22 anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa anasema ninamhubiri Yesu Kristo ambaye huyu Kristo ni nguvu ya Mungu na ndiyo hekima ya Mungu. Huyo ndiye ambaye ninamhubiri. Huyo ndiye ambaye alinituma nihubiri habari za msalaba, nizungumzie kufa na kufufuka kwake. Maana yake ni kupitia kufa na kufufuka kwake ndio nimefungua mlango wa wanadamu kurudi tena kwa Mungu na kupatana na Mungu. Sasa mlango wa pili akasema, mstari wa kwanza, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Kwa hiyo sasa sikuwa na, anasema kuhubiri kwangu mimi msingi wake sio ufasaha wa maneno wala hekima. Anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo anasema msingi wa utume wake, msingi wa kazi anayoifanya ni Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa lugha nyingine, okay, labda nizungumze kidogo hapa. Kuna makanisa ambayo natafuta lugha nzuri ya kuzungumza. Okay, niseme hivi, kuna baadhi ya watu ambao wanasema sisi, okay, kuna watu ambao wanamwamini Yesu kama Yesu, lakini hawajawahi kuzingatia alikuwa anafundisha nini na alikuwa anafanya nini. Hawajawahi kufanya hilo. Kwa lugha nyingine, hawajajifunza kutoka kwake. Kumbuka Mathayo 11 anavyosema, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kutoka kwangu. Kwa hiyo kuna Wakristo wengi hawajaamua kujifunza kutoka kwa Yesu, kwa maana ya kuangalia mwenendo wake ulikuwaje, kuangalia maamuzi yake yalikuwaje, kuangalia mtazamo wake ulikuwaje kuhusu Mungu ambaye ni baba yake, kuhusu wanadamu wengine, kuhusu swala la uponyaji, kuhusu swala la kufunguliwa. Lakini pia kuna wengine pia hapa wameishia hapo, na kuna wengine hawajapiga hatua kusema okay, kufa na kufufuka kwake kumeleta nini, kumesababisha nini, mimi nafaidika nini? Kwa haya ni mambo ambayo Paulo anasema mimi sitaki kusikia kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa lugha ya Kiingereza ungesema kuna ambao ni cross-centered na ambao ni Christ-centered. Lakini unatakiwa uwe vyote, uwe cross-centered pamoja na Christ-centered. Cross-centered maana yake umejikita katika msalaba, Christ-centered maana yake umejikita katika Kristo. Lakini unatakiwa ujikite vyote katika Kristo na katika msalaba, kama ambavyo Mtume Paulo amesema ama anaelekeza hapa. Kwa hiyo anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Tatu, anasema nami nalikuwako kwenu kama katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo anasema imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sasa hapa ndo nataka nipige kambi kidogo. Kwa hiyo Paulo anasema imani yako inaweza ikajikita katika hekima ya wanadamu, ama imani yako ikajikita katika nguvu za Mungu. Sasa kumbuka kwenye Wakorinto mlango wa kwanza mstari ule wa 24 tumeona kwamba anasema Kristo ni hekima ya Mungu na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, imani yako inaweza ikajikita kwenye hekima ya binadamu, ama imani yako ikawa imejikita kwa Kristo. Imani yako ikijikita kwa Kristo, maana yake ni kwamba imani yako imejikita katika nguvu za Mungu. Kwa lugha nyingine, sorry, lile ambalo unaliamini kuhusu Kristo Maana yake ni kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ni nguvu za Mungu zitaleta udhihirisho wa hilo ambalo unaliamini kuhusu Kristo katika maisha yako. Nitarudia tena. Imani yako kujikita katika nguvu za Mungu, maana yake ni kwamba imani yako imejikita katika Kristo. Na kile ambacho unaamini kuhusu Kristo, Roho Mtakatifu kupitia nguvu zake ataleta udhihirisho wa hicho kitu ama hilo unaloliamini katika maisha yako ya kila siku. Na kwa upande mwingine inaweza ikawa imani yako imejikita katika hekima ya binadamu. Sasa nichambue kidogo hekima ya binadamu kabla ya kurudi katika hii nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ngoja tusome tena mstari wa 4 na wa 5. Anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sasa changamoto tulionayo ni kwamba tuna Wakristo wengi imani yao imejikita ama imejengwa ama iko katika hekima ya wanadamu na wala sio nguvu za Mungu. Ndio maana kwa mfano una Wakristo wanaamini kwamba Mungu anawapa magonjwa kuwafundisha, wengi tu, na ukijaribu kueleza hawataki kusikiliza, wakati Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu ametupa Roho Mtakatifu ndo atufundishe na anatufundisha kupitia neno lake, lakini wao wanasema ugonjwa umenifundisha kitu, majaribu haya ni mtaji. Majaribu sio mtaji, majaribu yanathibitisha jinsi ulivyo mjinga. Ukiondoa ujinga na majaribu yanaondoka. Mimi nilipitia majaribu mengi, lakini sio kwa sababu nilikuwa nafundishwa kitu, ni kwa sababu ya ujinga niliokuwa nao, na Roho Mtakatifu aliponielimisha kupitia neno, ujinga ulipoondoka na matatizo yakaondoka. Sisemi kwamba yameondoka yote, kuna maeneo bado nina ujinga, na kwa maana Roho Mtakatifu bado anaendelea kunifundisha, na kadri ninavyoendelea kupata maarifa na ufahamu, then majaribu ama mikwamo inaondoka. Tunaenda sawa? Sasa kwa hiyo nataka tuangalie kidogo kwa kifupi anamaanisha nini anaposema kwamba imani yenu isijengwe katika hekima ya wanadamu bali katika nguvu za Mungu. Hekima ya wanadamu ina tatizo gani? Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Mathayo 16. Mathayo 16 na mstari ule wa 21 hadi wa 23. Tunayo story hapa. Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23. Akageuka, yani Bwana Yesu, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo kwa nini Bwana Yesu anamwita Petro shetani? Sasa nimeshasikia watumishi wengi wanafundisha hapa, wanajaribu kupiga chenga ya mwili. Wanasema unajua sio Petro aliyemwita shetani, lakini ni shetani aliyekuwa nyuma ya Petro akizungumza. Hajasema nenda nyuma yangu shetani ulio nyuma ya Petro. Amesema nenda nyuma yangu. Usitetee kitu. Unajua shida nyingine watu wengine kama vile wao ni watetezi wa haki za binadamu, wengine wanadai kwamba wao ni watetezi wa Mungu. Mungu hahitaji kutetewa na wewe. Sikia anasema mstari wa 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Huyawazi yaliyo ya Mungu bali unawaza mambo ya wanadamu. Umeona hilo? Nenda nyuma yangu, koma, shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anawaza kama mwanadamu. Kwa kosa la Petro hapa ni kwamba badala ya kuwaza kama Mungu anavyowaza, akawaza kama ambavyo mwanadamu anawaza. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu anasema kwamba nikiwaza kama mwanadamu anavyowaza, maana yake ni kwamba ni ushetani. Umesikia hiyo? Angalia. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyazungumze hapa. Huyu ni Bwana Yesu anazungumza.
Watu wengi wamekuwa wana maswali, wanasema ninaye Yesu ndani mwangu kama Biblia inavyosema. Kwa mfano kusoma Wakorintho wa pili 13:5 inasema Yesu Kristo yuko ndani mwako. Ukisoma Galatia 2:20 inasema Yesu Kristo yuko ndani mwako. Ukisoma Wakolosai mlango wa kwanza na mstari wa 27 inasema Kristo yuko ndani mwako. Then swali linakuja, kama Kristo yuko ndani mwangu, inakuwaje labda wakati mwingine nakuwa ninaumwa ama na changamoto fulani, alafu sioni Kristo akishughulikia, wakati Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule leo na hata milele? Jibu tunalipata hapa kwenye mstari. Angalia kwenye mstari anavyosema. Anasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Kwa Petro amekuwa kikwazo kwa Bwana Yesu. Kwa nini anasema? Kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo maana yake kwamba ninapowaza kibinadamu, then ninakuwa ni kikwazo kwa Yesu Kristo kuweza kufanya kile ambacho amekuja kufanya katika maisha yangu. Na Yesu alikuja kufanya nini? Amekuja kutimiza mapenzi ya Baba yake katika maisha yangu. Kwa hiyo kuwaza kwangu kama binadamu, badala ya kuwaza, okay, kuwaza nikiwaza kwa kukubaliana na neno la Mungu inamruhusu Yesu Kristo atimize mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Nikiwaza kinyume na neno la Mungu, kwa maana ya kwamba nikiwaza kwa kukubaliana na mawazo ya wanadamu, maana yake ni kwamba nakuwa kikwazo, namzuia Yesu Kristo kuweza kutimiza mapenzi ya Baba yake katika maisha yangu. Kwa mfano, neno linasema wazi kwamba Yesu Kristo alichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Na kwa maana hiyo mapenzi ya Mungu ni sisi tupone, watu wote wapone, ikiwa ni pamoja na wewe na mimi. Hiyo ni kwa upande mmoja. Lakini mawazo ya kibinadamu sengine anasemaje? Kwa sababu ya mapokeo tumefundishwa kwamba huo ugonjwa huo ni Mungu amekupa ili akufundishe kitu. Kwa hiyo unaona shida? Badala ya kuamini kwamba mapenzi ya Mungu ni wewe upone, unaamini kwamba mapenzi ya Mungu ni wewe uumwe ili ujifunze. Na hiyo ya kwamba mapenzi ya Mungu ni wewe uumwe ili ujifunze, hayo sio mawazo ya Mungu, hayo ni mawazo ya binadamu. Na hayo mawazo ya binadamu, Bwana Yesu anasema huo ni ushetani. Na kwa sababu ya hayo mawazo unakuwa umekuwa kikwazo kwake kumzuia yeye kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo ninapowaza kibinadamu, maana yake ni kwamba Biblia inasema wazi, Bwana Yesu anasema kwamba nakuwa nimewaza kama shetani. Nikiwaza sawasawa neno la Mungu, maana yake ni kwamba nimewaza kama Mungu. Tuko sawa sawa? Okay. Unasema lakini nipo uthibitisho mwingine, maana neno linasema kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu jambo litathibitika. Okay, tende kwa mdogo wake na Bwana Yesu tena katika Yakobo. Yakobo mlango wa 3, nitaanza mstari wa 13. Anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Kumbuka tunaangalia hekima ya kibinadamu, si ndio? Anasema lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo ipi? Hiyo inayosema uongo juu ya kweli, sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Aha. Kwa hiyo anasema ninapozungumza kinyume na kweli ya Mungu, anasema hiyo hekima haitoki juu mbinguni. Hiyo hekima ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Kwa lugha nyingine, hekima namna hiyo inatokana na dunia, inatokana na ubinadamu na inatokana na ushetani. Sasa angalia kitu hichi rafiki. Kwa mfano, kama tuko kwenye kanisa na kanisa haliamini kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, na kwamba uponyaji aliokuwa akiufanya miaka 2000 iliyopita bado leo hii anaufanya kupitia watakatifu, kupitia watu wake, kupitia watumishi wake. Kama siamini bado kwamba Yesu Kristo anafanya ishara, maajabu na miujiza leo hii kama ambavyo alikuwa akifanya miaka 2000 iliyopita, kwa sababu kuna mwanadamu amenifundisha na kuniambia kwamba habari ya uponyaji na watu kufunguliwa iliondoka na kipindi cha mitume. Sasa hivi tuna neno tu, kwa hatuhitaji habari ya uponyaji. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba imani yangu imejikita katika hekima ya binadamu. Na hekima ya binadamu hii Biblia inasema nini? Inasema ni ushetani. Ni ushetani. Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Inasema ni ushetani. Na hilo ni tatizo. Kwa hiyo mimi na wewe tunataka tupime hayo ambayo tumeaminishwa katika vikundi vyetu, katika fellowship zetu. Je, tunayoamini yanakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema?
Je, nakubaliana na hiyo? Sasa kuna mambo mengi ukiyasikiliza kwenye kanisa na ukifuatilia. Kwa mfano, Biblia inasema kwa mfano katika Yohana, waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe ama naomba ustawi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama nafsi yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mapenzi ya Mungu juu ya watu wake ni watu wafanikiwe na kustawi. Ukisoma nadhani Zaburi ya 35 mstari wa 27 inasema kwamba Bwana anafurahia ustawi wa mtumishi wake. Lakini then anasimama mtu ama kiongozi wa Kikristo anasema kwamba jihadharini, jihadharini na mafundisho ya mafanikio na mafundisho ya ustawi. Wao ni manabii wa uongo wa siku za mwisho. Okay. Mungu anataka watu wake wastawi na kufanikiwa. Alafu wewe unakuja unasimama unasema kustawi na kufanikiwa si sahihi. Alafu wewe pia unageuka hapo hapo unasema kwamba tuna harambee, njooni mchangie. Hawa watu watoe wapi hela kama hawajastawi na kufanikiwa? Sasa wakati likizungumzwa hili linaonekana kama ni hekima nzuri kabisa, lakini hiyo ni hekima ya kibinadamu. Na kulingana na Bwana Yesu pamoja na Yakobo wanasema kwamba hekima namna hiyo haitoki mbinguni, haitoki kwa Baba. Ni hekima ya kibinadamu, ni ya kidunia na ni ya kishetani. Ndio maana leo hii wanaopinga, kwa mfano, wanapotokea watumishi mbalimbali wanafanya uponyaji na kufungua watu, watu wa kwanza wanaongoza kupinga ni Wakristo, sio watu baki. Kwa nini? Kwa sababu kuna hekima ya kibinadamu ambao ni ushetani wameingiziwa, na kwa maana hiyo wanakuta wanampinga Mungu huyo huyo ambaye wanadai kuwa wanamwabudu. Wanakuta wanapambana na Yesu huyo huyo ambaye wanadai kuwa wanamwabudu. Na hili Bwana Yesu alilisema. Kama uamini, angalia alivyowaambia wanafunzi wake. Tena kwenye Yohana 15. Yohana mlango wa 15. Nianze mstari wa 18. Anasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua kutoka katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Likumbukeni neno hili niliwaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu pia. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu. Umeona mstari wa 21? Lakini haya yote watayatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenituma. Kwa hiyo anasema watasema huyu ni nabii wa uongo, wakidhania wanazungumza katika jina la Yesu, lakini kimsingi anasema ni kwa sababu hawamjui Mungu. Kwa sababu hawamjui Mungu. Kwa sababu hawamjui Mungu. Na angalia mara ngapi Bwana Yesu alipambana na Mafarisayo na kuambia kwamba ninyi hamumjui Mungu, na ndo maana mnaamini mnavyoamini na mnazungumza mnavyozungumza. Kumbuka Mafarisayo walikuwa ni mabingwa, wamesoma Torati, wamesoma kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, kinaitwa Torati, na vitabu vya manabii kuanzia Joshua mpaka Malaki, wamevisoma ndani nje, wamevikariri, yani usiku na mchana. Bado walikuwa Yesu amekuja, ambaye ndo maandiko yote anamzungumzia, amekuja katikati yao, hawakumtambua. Ndio maana Yohana mlango wa 5 anasema mwachunguza chunguza maandiko mkidhania ndani yake mna uzima, lakini maandiko yote hayo yanazungumzia habari zangu mimi, wala hamtaki kuja kwangu ili niwaponye. Na hii ndio shida tulionayo leo hii. Najiuliza hivi, baadhi ya Wakristo, baadhi ya viongozi wetu katika imani yetu ya Kikristo, hivi wakutana na Yesu watamtambua kweli? Ama na wao wataokota mawe kutaka kumpiga kama ambavyo Wayahudi walivyookota mawe kumpiga, pamoja na kwamba alikuwa ni Masihi ambaye walikuwa wanamsubiria. Haya ni mambo serious kabisa. Na kwa nini wanafanya? Wanasema kwa sababu hawamjui Mungu aliyenituma. Ndio Bwana Yesu anasema hivyo. Kwa lugha nyingine pia hawamjui Yesu ambaye ametuma hao watumishi. Wangekuwa wanamjua Bwana Yesu, wasingemshambulia mtumishi, wasingeshambulia. Kwa hiyo imani ambayo imejikita katika hekima ya binadamu ni imani ambayo msingi wake ni ibilisi wa shetani. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu mimi na wewe tukajua kwamba Aha, sitaki kujikita kwenye hekima ya kibinadamu, nataka kujikita katika nguvu ya Mungu. Na ukifanya hivyo unakuwa umefanya sawa sawa. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.